Walioonekana hawafai, hawana sifa, ni wewe. Haleluya! Ni nani? Ni wewe. Hebu sema ni mimi niliyeandaliwa leo, ni mimi mkoma wa leo. Haleluya! Sema ni mimi mkoma wa leo, ninakwenda kumiliki kule kule kwa Washami. Sema ni mimi. Unajua mambo ya kimungu hayaendi kwa picha ya sura hii ya dunia, inaenda kwa picha nyingine. Wewe sio wewe, nimekutolea mfano, sio wewe tunayekuona, yupo yule wa ndani asiyeonekana. Haleluya! Nami namlisha yule asiyeonekana, awe na imani, awe na ujasiri, ili asubutu kwenda mahali pake alipoandaliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sio wewe. Ngoja niwaambie watoto wa Mungu neno hili. Mungu kuna vitu amewekeza ndani mwako, ila tu wewe hujijui, na wanaojijua hawana mashaka. Wewe fikiria Elisha anatangaza, jamani, hakutakuwa na mvua miaka 3.5, yaani kama vile Mungu mjomba wake. Nakueleza. Yaani anasema, mnanisikia ninyi Waisraeli, hakuna mvua miaka 3.5. Alafu yeye mwenyewe hana unga, unaelewa? Yeye mwenyewe hana maji. Sawa? Alafu anatangaza, anasema hakutakuwa na mvua miaka 3 na wala hakuta chochote. Hamna. Mpaka msalende kwa Yesu. Mpaka msalende kwa Mungu wangu. Aliyekuwa anazungumza sio anayetembea, alikuwa anazungumza yule wa ndani. Alimfahamu Mungu wake, anajua alichomwambia, ndio akasema ngoja niwaeleze watoto wa Mungu, hapatakuwa na mvua, akiamini ya kwamba Mungu aliyesema naye